Hivi karibuni kumejitokeza tabia ambayo si nzuri, ambapo Watanzania tusipoelimishana na kuikemea, wengi watajeruhiwa, kuuawa na hata kuharibiwa mali zao kwa kusingiziwa ni wezi wa watoto. Matukio haya yameshawatokea baadhi ya watu walipokuwa safarini kwa usafiri binafsi, na kwa bahati mbaya magari yao yakapata hitilafu na mmoja kuishiwa mafuta. Matukio kama hayo yameshashuhudiwa matatu kwa nyakati tofauti huko mkoani Manyara ya watu kujeruhiwa na magari yao kuchoma moto. Tukio la kwanza limetokea Agosti 14, 2024 majira ya saa 11 jioni huko katika kijiji cha Bagishi wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, ambapo Kurwa Nogu Kabata miaka 38 ambaye ni kibarua wa kutunza miche katika idara ya misitu Mbulu alijeruhiwa kwa kushambuliwa na wananchi waliojichukulia sheria mikononi sehemu mbalimbali hadi kupelekea kulazwa hospitali na sasa amehamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi. Chanzo ni tuhuma za uongo kuwa ni mwizi wa watoto. Aidha, wananchi hao waliojichukulia sheria mikononi walichoma moto gari namba T 531 DTM mali ya Samson Kabata Madeleka, na hadi sasa watuhumiwa 7 wanaotuhumiwa kuongoza utendaji wa uhalifu huo wamekamatwa. Tukio la pili lilitokea Agosti 16, 2024 majira ya saa 3 usiku katika kijiji cha Shamo wilaya ya Babati, ambapo Joshua Bashiru jina maarufu Musa miaka 34 mchungaji wa kanisa la Hema la Utukufu akiwa na msaidizi wake aitwaye Joseph Charles Athumani miaka 29 mkazi wa Nangara, wakiwa wanatoka kwenye mkutano wa Injili katika kijiji cha Oshani wakiwa na gari namba T 360 AJH aina ya Toyota Corolla, waliishiwa mafuta wakiwa katika kijiji cha Shamu. Walishambuliwa na wananchi waliojichukulia sheria mikononi kisha kuchoma gari hilo moto hadi kuteketea kwa tuhuma kuwa ni wezi wa watoto. Watuhumiwa 9 wa tukio hili la kujichukulia sheria mkononi wamekamatwa. Tukio la tatu lilitokea Agosti 25, 2024 majira ya saa 10:30 jioni katika kijiji cha Magang wilaya ya Mbulu, ambapo Anton Francis miaka 44 dereva akiwa na Arnold Jackson jina maarufu Rasta miaka 37 na Mina John Sekibaha miaka 36, huyu ni muuguzi. Wote ni wakazi wa jijini Arusha. Walishambuliwa na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili na gari walilokuwa wakitumia namba T 118 DHZ Toyota Raum kuchomwa moto na wananchi waliojichukulia sheria mikononi. Tukio hilo lilitokea baada ya gari waliokuwa wanatumia ambalo nimelitaja namba zake kupata pancha wakati wakitokea kwenye sherehe ya harusi ya ndugu yao iliyofanyika katika kijiji cha Kidarafa wilaya ya Mkalama mkoani Singida. Watuhumiwa 10 wamekamatwa baada ya kuhusishwa na tukio hilo. Aidha, huyu Anthony Francis baada ya matibabu ya awali amehamishiwa katika hospitali ya KCMC kutokana na kujeruhiwa vibaya kwenye taya na maeneo mengine ya mwili. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuachana na vitendo hivi na ushabiki wa kuhamasisha uhalifu kwenye mitandao ya kijamii, kwani uhalifu kama huu tusipoukemea ukaachwa unaweza kumpata yeyote yule katika safari za hapa na pale, hata katika matembezi ya kawaida. Kinachotakiwa kufanyika kama mnawatilia watu shaka, ni vizuri kutoa taarifa kwa uongozi wa eneo husika au polisi, na sio kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume na sheria za nchi.